Shout out to PTV. Also bana. This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.
Rushaynah bwana amekataa, anasema kwamba haitatokea akaingia kwenye mahusiano na Harmonize. Rushaynah amezungumza siku ya leo.
Kwanza mimi nataka tuusome ujumbe ambao Rushaynah ameuandika, alafu wadau na wenyewe wasikie kile ambacho Rushaynah amekiandika. Amesema taarifa: mimi Rushaynah, kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu ilikuwa ni katika siku yake ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote yaliyofanyika niliyoyafanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hakuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya peji. Sisi ni marafiki tu, asanteni. Huyo Rushaynah. Kwani sisi tumewahi kumuuliza Rushaynah kwamba wewe, watu si wanaandika kama wanaandika, wewe si uenjoy tu weka, kwa sababu kuja kuandika hii statement bado haileti uthibitisho kwamba umetuthibitisha wewe haupo kwenye mahusiano na Konde Boy, kwa sababu wengi walikuja kwenye mahusiano na Konde Boy na wao walikuwa hivi hivi, walikataa. Je, tuulizane swali sasa, twende kwenye statement ya Rushaynah. Rushaynah anasema kwamba ilikuwa ni kwenye kuenjoy party. Sasa tujiulize kwa ile video tuliyoiona ya Harmonize na Rushaynah wako wawili tu, kuna enjoy party ya watu wawili. Ile party ilikuwa ni ya watu wangapi?
Watu wengi sana pale.
Je, pale ni sehemu ya party ama walikuwa ni sehemu yao binafsi wametulia? Kwenye video, kama utaipata hiyo video, wapitishie watazamaji waweze kuona namna ambavyo Rushaynah alivyokuwa na Konde Boy. Inawezekana pale ni kwenye gari ama nyumbani. Ziko mbili, kuna moja nyumbani kwake na kuna nyingine kwenye gari. Je, wewe ndani kwa Konde Boy ulienda kutafuta nini mkiwa wawili?
Ngoja tusikie hapa kauli ya Rushaynah akizungumza kuhusu Harmonize. Rushaynah alisema kwamba sasa hivi mimi ni Rushaynah Rajab. Msikilize hapa mtazamaji, au hata Pimbi mwenyewe unaweza ukaisikiliza hapa.
Man, I just wanna make you my baby, and I'm you today, 'cause I'm love you every day, forever and ever. Rude.
RR. Sema double R.
Inamaanisha nini hiyo?
Double R.
Inamaanisha nini?
Rajab Rushaynah.
E E E.
Yaani anamwimbia wimbo wa kimahaba wa kumbembeleza Rushaynah.
Umeona hapo sasa Rushaynah anasema kwamba double R, maana yake kwamba Rajabu Rushaynah.
Rajabu Rushaynah. Sasa unakujaje kutuambia kwamba ulikuwa una show love kwenye party? Party walio show love kwenye party tumewaona. Tumewaona na video zimesambaa. Je, Rushaynah hivi ndivyo alikuwa na enjoy party na Konde Boy? Jibu ni hapana. Atuambie ukweli, aache mambo ya kukanusha kanusha.
Wengi wanaona kama Rushaynah amejihami kuandika taarifa kwa umma.
Amejihami, ndio amejihami. Na ukiona mtu anajihami, ujue jambo limemgusa lipo. Kwa sababu we kama unajua mimi sipo, we unaweza ukahangaika unatafuta nini? We si haupo na si hahusiki. Sasa kwa nini upapatike kujibu watu? Yaani we unaweza kuhangaika kujibizana na mitandao ya kijamii. Ujibizane na mitandao ya kijamii. Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kitendo cha Rushaynah kuwa nyumbani kwa Konde Boy, tena sehemu ya confidential kama hiyo, na wako wawili tu hivi, unaijua party? Party inakuwaga na purukushani eka eka. Hapo unavyowaona hao wako kwenye party ama wako kwenye party yao wawili. Hawa walikuwa kwenye party yao wao wenyewe wawili.
Jamani, comment hapo zidondoke, drop comment hapo.
Umeelewa? Na kuna nyingine Tena Konde Boy yuko na Rushaynah kwenye gari.
Ile ambayo Rushaynah anaruka live kwenye Insta.
Sasa haya pale ni kwenye party. Maki amesema oh ni party. Haya matukio yote hayahusiani na party. Kwa hiyo waache kutudanganya, huyu Rushaynah aache kutudanganya sisi kama watoto. Sababu hii ni mara ya pili, na yote mara ya pili ikiwa inahusisha mahusiano. Kwa nini sihusishe kazi? Si unanielewa? Faiza Keso aliwahi watu kumhisi, lakini mwisho wa siku ilijulikana ni nini? Ni kazi, na alishiriki video. Haya, Rushaynah unashiriki video?
Video queen.
Wewe sasa ni video queen? Jibu ni hapana. Umeingiaje hapo kwa Konde Boy nyumbani kwake?
Sebuleni kwenye kochi.
Mko wawili. Pati gani hiyo ya sebuleni mko wawili? Mara mpo kwenye gari, wewe unatuambia party.
Amekanusha tayari kabisa kwamba hakuna mahusiano wala chochote kinachoendelea, lakini bado Harmonize anasema kwamba yeye ataendelea kuenjoy life na watoto wakali kama hivyo akina Rushaynah na watu wengine. Unadhani kwa haya mambo ambayo, kwa sababu Harmonize anaongea tofauti, lakini pia Rushaynah anaongea tofauti, je, mashabiki wanaweza kupata picha gani hapo kulingana na majibu tofauti kutoka kwa Harmonize na Rushaynah?
Mimi namwamini Konde Boy. Sijui wengine kama watamwamini Rushaynah, lakini mimi namwamini Konde Boy. Anachokisema Konde Boy mimi namwamini. Wanaume hatujuagi kuvunga na kuzugazuga, huwa tukogo straight forward. Wanawake ndio wanakuwaga wanapinda pinda, wanaficha ficha mambo kwa sababu tu wana mambo mengi, lakini wanaume huwaga tumenyoka. Kwa hiyo hiki alichokisema Konde Boy kwamba ataendelea kujivinjari na watoto wazuri, mimi nakichukua hichi hichi hicho cha Rushaynah kukanusha sijui nini, atajua yeye, lakini mimi nachukua hili la Konde Boy hili, naondoka nalo.
Unaondoka na hilo.
Naondoka na hilo. Na Rushaynah alikuwa yuko Dubai. Alikuwa yuko Dubai kabla ya hili tukio.
Ndio maana alikuwa haonekani mjini hapa.
Alikuwa yuko Dubai. Sasa wapo wanaosema kwamba aliyetuma tiketi ya ndege ni Konde Boy.
Rudi bibie.
Rudi bibie. Wapo wanaosema kwamba bana huyu bwana alimtumia bibie huko Arabs. Rudi mama. Rudi nina party huku. Na mtoto unamuona huyo hapo katua. Katua kafikia Konde headquarter.
Na akapanda kabisa range ya Harmonize.
Kapanda range ya Harmonize na kaingia mpaka ndani kwa Harmonize. Kuna nini tena?
Bwana mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini, umeonaje hiyo clip mtazamaji, kama mnavyoona Rushaynah na Harmonize wakiwa kwenye mahaba mazito kweli kweli, japo wao wanakanusha kwamba hawapo kwenye mahusiano, lakini pia mtazamaji, ukichunguza kwa makini hiyo picha unaona kabisa kwamba kidogo ukakasi unaingia hapo. Mtazamaji, ukiangalia vizuri unaweza ukageni hapo chochote na ukadondosha comment hapo chini baada ya kuona hiyo clip ya Rushaynah na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Hawaniwezi, ambaye sasa hivi anasema kwamba yeye ndo mwanamuziki namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna mwingine ambaye anachukua nafasi yake wala kumshusha wala kumpeleka popote, ni yeye mwenyewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaende sawa. Lakini pia nadhani umemsikiliza vizuri Mr. Pimbi, mzee wa busara huyo, kapiga fakti zake hapo. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa.
Shout out to PTV. Also bana, this is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.